Tuko na mzee wa saluti hapa. Kwanza tupate saluti.
Yes.
Hiyo hapo hiyo. Heshima kwa Saido au?
Yes. Kwa kila mshabiki wa Simba na mtu yoyote wa mpira. Yeah. Kwanza all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kuamka salama na kumaliza ligi salama. Leo tumetamatisha ligi. In short, malengo yote ya club hayakwenda vema. Kwanza tunaanza hayakwenda vema. Lakini tunasema next time will be better. Wakati ujao utakuwa ni mzuri zaidi kuliko sasa hivi. Msimu huu haujawa mzuri, ina maana kwa malengo yote ya club hatukufanikiwa lengo hata moja. Malengo yote manne, lengo la nusu fainali, NBC, FA, Mapinduzi, yote malengo manne hatukufanikiwa. Kwa hiyo tusimtafute mchawi nani, ni kujua tumeangukia wapi, turekebishe ili tuendelee. Kwa hiyo naweza nikasema kwa malengo ya timu tumetoka patupu. Ila malengo binafsi mimi sijatoka patupu. Kama mlivyokuwa mjui, nilikuwa na malengo binafsi matatu. Lengo la kwanza msimu huu, ndani ya msimu huu nimeoa, nimevuta jiko. Ina maana sijatoka patupu.
Jiko mzee wangu umelipata hapa hapa nini kwenye harakati za Simba?
Hapana, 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 hapana. Na kumbe ulikuwa hujui, mbona hiyo imeenda viral kabisa hiyo. Hiyo la kwanza. Lakini lengo la pili, in short namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa afya tele msimu mzima. Timu yangu game zote nimehudhuria ambazo zimefanyika nyumbani, iwe Chamazi, iwe Uhuru, iwe kwa Mkapa, nimehudhuria game zote, na game za away nimehudhuria game 6. Hilo ni mafanikio yangu ya pili. Mafanikio ya tatu, mwishoni kabisa nimepata uambasada. Kuna kampuni inaitwa Equiplus, kampuni ambayo inahusika na uuzaji wa sola, mambo ya kuweka swimming pool, irrigation farming, hiyo hapo. Kwa hiyo na wenyewe wameona, kampuni yenyewe imeona hapa tuwekeze katika sehemu ambayo ni product ambayo inatoa. Yeah, kwa hiyo hayo ni malengo yangu matatu makubwa ambayo naweza kusema nimefanikiwa kufaulu. Lakini all in all, japokuwa kwa team tumekosa malengo yote, tukaona tumekosa malengo yote, hata hichi kiatu tukasema hapana. Sasa tukawa tuna mission yetu kwamba hata kama hupo na nyavu usifunge. Saido uko wapi? Hata Saido umeumia katikati unatambaa, njoo ufunge goli. Ndio ilikuwa leo. Ndio maana leo kila mpira ambapo ulipokuwa ukija nawaambia Saido ingia kati, anaingia kati, Saido ingia kati, hivyo hivyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, tumefanikiwa katika ile race ya ufungaji bora. Sijui klabu TFF wanapanga vipi, kama watachukua mwenye assist bora au magoli mengi ya penalti, lakini binafsi nahisi watapewa wote. Lakini kama watapewa wote, Saido apewe kiatu cha mguu wa kulia, ndio kina magoli 12 assist hizo, goli 17, si kitu cha kitoto. Kwa hiyo naweza nikasema tumefanya vizuri. Kwa nini hatujafanya vizuri msimu huu? Hatujafanya vizuri msimu huu kwa sababu tulikuwa tuna kikosi finyu, kilikuwa sio kikosi kipana, tofauti na wenzetu. Leo mwenzetu akicheza huyu, akiingia Mzize, unaona kitu cha kawaida. Lakini leo timu yetu ilikuwa akiumia Kanute, tunaanza kuhaa, akiumia Mzamiru. Kwa hiyo sasa what next? Hii ni timu yetu ifanye wake up call kwa ajili ya kikosi kijacho, kwamba tunataka beki mmoja katili wa kumsaidia Enoch Inonga Baka, ambayo kuna beki mmoja anacheza Wydad yule Zola. Tunataka beki za sampuli ile, yani unakuta beki anakaba mpaka dakika ya mwisho. Yani hiyo ndio njaa ya kuchukua kombe la Afrika.
Bwana mzee wa saluti wanasema leo ndio ilikuwa taji lenu nyinyi bwana, mmetoka Kapa. Na taji lenu ndio lilikuwa leo la kiatu cha ufungaji.
Yes. Naweza nikasema hivyo kwamba hatukupata, yani kila mtu anajua hatukupata kitu, lakini tukasema tusipate kitu hata hili. Ndio maana unaona ukubwa wa Simba, mfungaji bora Simba yupo, kiungo bora wewe mwenyewe unajiuliza awe Saido awe nani Mzamiru awe Chama, unajiuliza ni mpe nani? Beki bora Enoch Inonga, hilo bila shaka wao tutawaachia nani? Djigui Diarra, kwa sababu ni unaona kabisa ni ana clean sheet nyingi na anastahili achukue hiyo. Lakini naweza nikasema yes,
Hapo hapo mzee wa masaluti, unakubali kwamba Djigui Diarra ndio golikipa bora Tanzania kwa sasa?
Kwa sasa bila kupepesa macho, kwa sasa 2000, msikate hii clip maana mna mfumo wa kukata. Kwa sasa 2022 2023 Djigui Diarra ana kiwango bora. Kwa hiyo ninaweza hata msimu uliopita.
Sio kwa sasa tu, tangu msimu jana.
Kwa hiyo kwa miaka miwili kwa golikipa bora Djigui Diarra alikuwa anastahili kwa sababu namba hazidanganyi. Clean sheet kwa kipa anahesabikiwa clean sheet na nini na saves. Alikuwa na clean sheet nyingi, saves nyingi, anastahili. Kwa nini sasa? Yani wazungu wanasema hivi, you have to appreciate of what people they are doing. Unapaswa uheshimu mpinzani anapoonyesha kitu fulani. Kwa nini mimi niseme Mayele ni mchezaji mbaya wakati naona yupo katika resi za kuchukua kiatu? Na leo dakika za mwisho baada ya mechi kuisha, nikawa nasikia redio kule, nasikia goro ilipiga pa, nikajishika yala, kumbe huko nasikia yani Kibangala Litombo anafunga goli, pasi kutoka kwa Mayele pale, nika relax nikasema nimetamba sana siku mbili tatu zilizopita, ingekuwaje?
Mzee wa masaluti, ungejisikiaje kama ingekuwa inasemwa Fiston Mayele anaingia kampani pasi kutoka kwa Bangala?
Yes. Ningejisikia vibaya mno kwa sababu sisi tuna mfumo wa kutambiana huko mitaani, na mimi huko mitaani nishasema jamani, wanasema amna amna ndio mlimwamo. Nimekosa kila kitu, hata kiatu nikose, hata mfungaji bora nikose, hata beki bora nikose, hata kiungo bora nikose. Hapana, hiyo haiwezekani. Ndio maana nikasema goli lilivyofungwa, unaona sana nilikuwa nimeivaa imekatika, yani kwa jinsi nilivyoshangilia, jinsi ambavyo nimeshangilia, sasa ikakatika kwa furaha ambayo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo ninaweza nikasema tumetoka patupu. Lakini kwa tuzo ya mtu binafsi tumepambania na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Hii itakuwa ni wake up call ya msimu unaokuja. Actually unafanyika usajili mmoja wa maana sana ili kutetea kuangalia nani kombe na kuangalia na vikombe ambavyo vinavyokuja, ndugu yangu.
Mzee wa saluti, pengine mmemaliza msimu wa mwaka huu 2022 23. Tueleze kama shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba, mabadiliko gani unayoona yanapaswa kufanyika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Bila shaka mabadiliko ambayo yanatakiwa kufanywa kwa klabu yangu mimi kama mshabiki, kuna kitu ambacho kuna mtu ambaye anaitwa mwalimu, tunampa hii kazi yake. Sisi mashabiki ni kushauri tu, na mashabiki katika kushauri tutashauri pale aongeze beki mmoja wa kumsaidia Enoch Inonga Baka ili ukuta uwe wa Berlin au ukuta wa Babel, ili kuangalia Super Cup na vikombe vinavyokuja. Tutafute kiungo mmoja katili wa kuwasaidia wengine na forward. Kwa hiyo mimi naweza nikaona ni watu watatu asilimia kubwa, lakini mimi naona hili na viongozi wana upeo mkubwa wa kuangalia sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tulikuwa tuna mchezaji anaitwa Augustine Okrah amesajiliwa miaka mitatu bila katumikia mwaka mmoja. Sasa hivi yani ukionyesha hata utovu wa nidhamu tu, discipline and control are easy to success. Yani ku maintain discipline ni chanzo cha kufanikiwa. Kwa hiyo uki misbehave tutakupa mkono wa kwaheri na tutaangalia ni nani. Ndio maana ninaweza nikasema binafsi nataka mabadiliko hayo matatu. Beki namtaka beki katili, kiungo katili, forward mwenye njaa wa kuwasaidia wengine ili tuingie. Swala la nani atoke nani aingie, hiyo ni swala la mtu mwingine wa nani scouting wa fulani acheze na nani atupishe. Kwa hiyo ni hivyo.
Mzee wa saluti, unaozungumzia kuhusiana na mshambuliaji ambaye ana njaa, unakiri kwamba washambuliaji waliopo sasa hivi Simba hawana njaa?
Yes. Wana njaa, ndio maana unaona kwa nini wana njaa. Simba ndio timu ya kwanza kwa msimu huu kufunga magoli mengi, na ukiangalia utakuta Saido goli 16, Moses Phiri goli 10, Boko goli 10, sijui goli 9, Pape Sakho goli 9. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo yenye magoli mengi, na maana kama unafunga magoli mengi una njaa wewe. Lakini wenzetu kweli wamechukua kikombe, lakini kule ukimtoa Mayele afa na Leki Mseke, hamna mtu anafikisha double digit, wote ni single digit. Kwa hiyo naweza nikasema sisi tuna mashabiki wenye njaa. Sisi tunataka mama kumpelekea kombe, sio kamba. Nielewe, kombe na kamba ni vitu viwili tofauti, japo kama vinafanana hivi. Tunataka kombe kupeleka Ikulu, hatutaki kamba kupeleka Ikulu. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah tunasema Simba nguvu moja, tuwe kitu kimoja. Tukigawanyika tu hatutokuwa katika race ya kitu ambacho tunachotaka.
Neno moja kwa Ali Salim kwa ubora ambao aliokuwa nao kwa mechi za mwisho ambazo amechezea Simba.
Yes, Ali Salim ni goalkeeper mzuri na kama unavyojua ni goalkeeper ambayo tunasema ni anatafuta naye nafasi na ni bado kijana mdogo. Kwa hiyo ni vema Kwa watu kama hawa, mwalimu msimu ujao awe ana mfumo wa kufanya nini hata wa kumwamini kwa dakika ambazo kama zilizobaki tumeshashinda nyingi kwa ajili ya kumtengeneza ile kisaikolojia. Kwa hiyo naweza nikasema bado ni goalkeeper mzuri sana.